Day. Wenyewe wanakuambia wenye jambo lao kama ambavyo unaona shughuli ambazo zinaendelea hapa nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Jamaa abidi atuambie hiki ambacho anakifanya kinamaanisha nini? Maana leo ni kusherekea tu wana Simba kuiona timu yao. Sasa sijujua bwana inakuwaje?
Bwana fresh, niambie, fresh kabisa.
Hali bwana, hiki kinaashiria nini?
Bwana hii bwana inaelekea tunaashiria kwamba kunoa vichwa. Kunoa vichwa, tunanoa vichwa mzee.
Unanoa vichwa.
Yeah.
Naona kijinyoka na tunguli.
Kila kitu ina maana hivi hapa kama ni jiwe alafu na kisu tunanoa kwa ajili ya tarehe 16. Tumewasikia majirani zetu kwamba wanapiga kichwani, kwa hiyo sisi tunaviandaa vichwa vikae vizuri zaidi ili waendelee kutupiga kichwani.
Kichwa kipi? Maana mlikuwa mnauliza.
Tumeendelea kuuliza kichwa kipi, ila majibu tumeyapata, kwa sababu sinajua wewe kama mkeo akishakwambia ishara fulani wewe unajua tu. Wewe unajua ndugu mwandishi.
Bwana sawa, lakini leo ni siku ya kusherekea. Hii ya nini sasa? Maana watu ujue wengine kuna watu wanafikiria mambo mengine tena. Hebu wewe tuambie hii ina nini leo?
Umesikia? Yaani uwanja ulikuwepo mchafu, uwanja ulikuwepo sio mzuri. Nimekuja hapa saa 9 usiku, nimekuja kusafisha uwanja kwa ajili sherehe yetu, aiza furaha yetu iende vizuri kabisa, kwa sababu tunajulikana Simba Sports Club kwenye swala hili hatuna baya. Kwa hiyo ina maana wa jamaa walikuwa wanataka kutuharibia shughuli yetu. Sawa bwana, Nimekuja sherehe kuiweka vizuri kwa sababu kabla ya sherehe uwanja umeshajaa. Kwa hiyo nimekuja kusafisha uwanja, kuweka vizuri kabisa uwanja ili shughuli yetu iende vizuri zaidi, ndugu mwandishi.
Haya sawa, lakini pia wewe bila shaka kuna wachezaji unataka kuwaona leo.
Bwana leo mimi bwana nataka nione wachezaji wangu wapya. Maana kila siku naona kwenye simu tu.
Nani
Naona kwenye simu tu namaliza bando. Leo wachezaji wangu naona live kabisa. Kwa hiyo ina maana kwamba naweza nikasema nitaenjoy kuangalia wachezaji wangu wapya.
unataka kumuona nani?
Yaani leo bwana mimi nataka nimwangalie yule nani tu, mtoto nani huyu hapa.
Nani?
Huyu mpya huyu tulomchukua Uganda, huyu forward huyu.
Dumbi au? Nani huyo?
Forward huyu jina lake nimelisahau kidogo, au sio?
Dumbi au?
Huyu yaani baada ya Simba alivyomuuza Mukwala wakamsajili kutoka Uganda, jina kidogo nimelisahau.
Washamtambulisha?
Yaani leo ndo surprise iliyokuwepo. Maana nimesikia jina nimelisahau kidogo ndugu mwandishi.
Huyo nani huyo?
Labda nitaliuliza Tunguli baadaye, afu nitakuja kukupa jibu pia baadaye.
Bwana ngoja kwanza nikutajie watatu afu utaniambia.
Yeah.
Sawa. Hapa kuna Ekua, huyo ndiye sie?
Yeah. Hapana, huyo sio.
Huyo sio. Sawa. Bwana, kwa hiyo unawajua lakini.
Nawajua.
Sinki?
Nani?
Sinki?
Hapana, sie.
Okelo?
Ndio huyo. Yaani leo umesikia? Yaani leo ndio furaha yangu ipo hapo. Umesikia? Yaani mimi naamini kwamba huyo jamaa ndo atanipa furaha yangu zaidi.
Lakini mnyama hajamtambulisha bado.
Hiyo ndo surprise iliyokuwepo, haina zaidi.
Kumbe hiyo surprise.
Yaani ndio surprise. Alafu za ndani pia nasikia yule aliyokuwaga kwao leo anakuwa yuko kule, anatambulishwa huku.
Mchezaji wao
Yanasikia hivyo alikuwaga anachezeaga kwao. Na sijajua mchezaji gani leo anatambulishwa.
nani tena huyo? Hebu tuibie siri.
Yaani mwenyewe sijamjua ila alikuwa kwao. Na sasa hivi leo anatambulishwa huku Simba Day.
Sawa. Ukitazama kikosi cha mtani baada ya matamasha, manake leo si yenyewe si mna enjoy leo?
Ndio sasa.
Mnafurahia leo? Manake leo hata kama mkitokea bahati mbaya chochote kimetokea kwenye pitch bado mna enjoy.
Umesikia ndugu mwandishi?
Sawa. Yanga Day nao wataenjoy, lakini mechi ambayo inasubiriwa hapa ni mechi ya dabi.
Ya, umesikia ndugu mwandishi? Labda nikwambie kitu ambacho usiokijua kwa sababu ni mbea mbea, umefafanua kutaka kujua undani wangu. Nakwambiaje? Mimi nilikuwa kule ubasi wa pili.
Ulikuwa wapi?
Nilikuwa kule ila yani mpaka Izigo mara 5 mfululizo Simba amefungwa.
Yaani wewe ulikuwa Yanga.
Sawa? Mimi ndio nilosababisha na tumeshindwa kulipana, usicheke. Tumeshindwa kulipana, ndio maana mimi nimeamua bora nije ubasi wa pili kwa sababu mimi kule nilikuwa nafanya kazi, tumekuwa nashawishiwa, lakini mimi nikopo kule kimaslahi zaidi nimekuja huku. Kwa hiyo ina maana kwamba naweza nikasema
Wewe kumbe wewe, yaani kwamba wewe atakayeweka hela vizuri wewe unaenda huko huko.
yani mchawi pesa tu hata wewe.
Yaani wewe kumbe moyoni haipo Simba Sports.
Yani mchawi Simba Sports ni moyoni, kule ilikuwa ni kikazi tu.
Sasa wewe ulikuwa unakubalije Simba Sports ifungwe wakati moyoni Simba?
Nikuulize kitu. Haji Manara anapenda Yanga?
Naipenda.
Hapendi Yanga ila yupo kikazi. Alikiba anapenda Simba ila yupo kikazi. Kwa hiyo kikazi zaidi.
Kwa hiyo na wewe umeamua kwa kikazi zaidi.
Yaani mimi nilikuwa nikopo kikazi ila kimaslahi tumeshindwana. Kwa hiyo mimi nipo huku. Unaweza ukasema ndugu mwandishi, si umenielewa? Hawa Simba Day ndio sherehe yao, ndio wameanza kuianzisha hapa Tanzania. Wao ndio wameanza. Siku zote mtu anaoanza na unaendelea bado ataendelea kuwa mkubwa tu. Nimesikia ndugu zetu juzi wanatangaza ukinunua jezi Ukinunua jezi ya Yanga mlangoni unapita bure. Wewe mpaka wafosiwe ndo waje uwanjani.
Sawa bwana. Bwana mimi nikwambie kila la heri.
Haina shida ndugu mwandishi.
Maliza hapo na maliza na mbwembwe yoyote hapo, onyeshe.
Au sio?
Onyeshe. Bwana. Hatari, unasikia goli ngapi leo na Gor Mahia?
Anakufa 3-0.
3-0.
Ya 3-0.
Ya kiwepesi.
Hamna. Umesikia? Majibu yote hapo humu.
Majibu?
Yote hapo humu. Yaani yote hapo humu.
Kweli?
Kabisa.
Unatuma salamu kwa watu watatu. Unatuma salamu kwa watu watatu.
Goli 3 kabisa mwanangu.
Au sio?
Wewe amini.
Goli tatu. Bana haya bwana, huyo ni shabiki wa Simba Sports Club ambaye amejitokeza hapa kuja kushuhudia timu yake katika tukio kubwa kabisa adhimu la Simba Day. Lakini kama unavyojua mbwembwe haziwezi kukosekana kwenye matamasha makubwa ambayo yanazikutanisha ama yanakutanisha timu hizi miongoni mwa timu kubwa hapa nyumbani Tanzania.